Taarifa ambayo nimekuwa nikiisubiria sana ni kutoka kwa shirikisho la soka FKF, na ni kutokana na tukio ambalo defender wa Shabana alionekana akisuasua na mpira katika eneo lake na kusababisha timu ya Shabana kufungwa bao dakika za mwisho na timu ya Tusker. Ni mpira au ni jambo ambalo kufikia sasa linahitaji kuwa limeanza kuchunguzwa, uchunguzi ufanyike. Ukiangalia mwanzo wa mpira ule, kumekuwa na defender amepata mpira, amekuwa katika nafasi nzuri sana ya kuutoa mpira, aidha kuucheza na goalkeeper au kuutoa ukatoke uwe mpira wa kurusha au mpira wa kona. Lakini alichokifanya defender wa timu ya Shabana ni kuanguka na mpira katika eneo hatari, jambo ambalo mpira ambao ulisababisha Tusker kupata goli. Kwangu ukiniuliza, nahisi unaweza kuwa ni mwingiliano wa match fixing katika mchezo wa Shabana na Tusker, mchezo ambao ulikamilika goli 1-1. Kufikia sasa tunangojea au tunasubiria taarifa kutoka kwa shirikisho la mpira la FKF kuona iwapo mchezaji atakuwa anachukuliwa hatua au timu kwa ujumla itakuwa inachukuliwa hatua. Maanake wakati match fixing inaanza katika ligi ni kuanza kuiangamiza ligi yetu, ligi ambayo tumeanza kuijenga kwa muda sasa. Tumeona uwekezaji umekuja ndani ya ligi. Wakati match fixing zinaanza, mdhamini anaweza kutoroka na kusababisha tena mpira wetu ukarudi chini. Ni matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika katika viwanja vyetu, lakini hili tukio la Shabana ndilo tukio ambalo linazidi kuwacha watu vinywa wazi. Wakati mchezaji anafanya makosa yanayodhihirisha kwamba ni mchezo ambao ni umefanyiwa match fixing ili timu moja kupata goli au kuchangia mchezo kuisha sare, ni jambo ambalo mpaka sasa hivi bado halijafanyiwa kazi.